Jina naitwa Mjumbe Fadhili, nipo shina namba 11 kwa Mjumbe Kusaga. Mjumbe Kusaga ni mwenyekiti wangu wa shina. Hakika tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge, yani kwa kuanzisha kuhusu michezo hii. Hii michezo inaleta hamasa. Watu mbalimbali wanakuja kuangalia michezo. Tunakushukuru sana. Yaani hili limejitokeza hivi ni zuri sana katika maisha. Hata yale mahoma homa ya kawaida hayatokei kwa ajili ya michezo. Na vile vile sisi tunashukuru sana, tunaunganisha watu na wanakuja watu tofauti tofauti kuonana. Tunaonana sisi shina mbalimbali, tunakuja kushindana nao. Mwitikio ni mkubwa, mwitikio ni mkubwa sana hapa, wamejazana wote na wamejazana wote kwa ajili ya kuangalia burudani hii.
Jina naitwa Maria Daniel Hinda, ni katibu wa shina namba 9 tawi la Nakalekwa. Namshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Gwajima kwa kuleta mchezo huu wa Rede Cup, kwa sababu Rede Cup imewafanya wamama kuwa na afya njema, wamama kufurahia. Sasa hivi wamama wengi mtaani hatuna mambo ya umbea nini, mchezo ni Rede Cup. Ikifika muda wote tunakutana uwanjani. Imetufanya pia kutengeneza urafiki. Tumekuwa na marafiki wengi kwa ajili ya Rede Cup. Tunakutana na watu sehemu mbalimbali kujuana kwa ajili ya Rede Cup. Nawaambia watu ambao wanasema mchezo huu ni wa kihuni, huu mchezo sio wa kihuni. Huu ni mchezo kama michezo mingine ambayo netball au volleyball au mipira mingine kama football. Nawaambia kwamba nao waungane, watupe ushirikiano, tucheze rede. Rede ndo habari ya mjini. Changamoto zipo, changamoto ndogo ndogo, lakini sio kubwa sana. Lakini nilikuwa naomba Mheshimiwa Gwajima pia utuangalie sana wamama katika swala zima la mikopo. Tunahitaji mikopo kwa ajili ya kuendesha biashara zetu, hasa tukiwa kwenye rede. Maana saizi ikifika saa 10 tunaenda kwenye rede, biashara zote zinahamia kwenye rede. Mambo habari ya mjini ni Rede Cup. Mimi nawasihi tu kwamba yani usimzuie mama au usimzuie mtoto wa baba, msizuie wa mama kuja kwenye rede, kwa sababu rede ni mchezo kama michezo mingine, pia kwa ajili ya afya zetu. Saizi wa mama hata miili yao imekuwa nyepesi kwa ajili ya kucheza rede. Kwa hiyo wa baba tunaomba waruhusu wa mama kuja kucheza rede, na wazazi pia waruhusu watoto kuja kucheza rede. Nachukua fursa hii pia kumpa salamu zangu Mama Samia. Tunakushukuru sana mama, rais wa Tanzania. Mama ndo jeshi kubwa. Mama tunakushukuru kwa sababu unafanya kazi mwanzo mwisho na kazi zako tunaziona. Sisi wananchi wa kata ya Wazo, mtaa wa Nakasangwe, tunashukuru sana. Tunashukuru sana tena mama, tunamshukuru sana na mbunge wetu Gwajima. Mungu ambariki sana na Mungu awabariki wote na Mungu aibariki sana Tanzania. Nachukua nafasi hii kuishukuru serikali ya Mama Samia kwa mambo makubwa mlioyafanya, hasa kwenye kitengo cha kutuletea kituo cha afya, kutuletea maji. Jamani, maji, wananchi wa Nakasangwe tulikuwa tunapata sana shida maji, tulikuwa tunachota maji ya mtoni, unaenda maji masaa matatu kufuata ndoo moja. Sasa hivi maji nyumba hadi nyumba. Mama Samia huko uliko, tunakushukuru sana mama. Watu wa Nakasangwe huku tunakushukuru sana. Pia tumeletewa hata huduma za jamii zipo hapa, tunasema asante sana mama.
Naitwa Neema Loga, natokea katika shina la namba 11. Mjumbe wangu anaitwa Kusaga. Nimefanya mazoezi ya mwili wangu, nimekuwa mwepesi, kwa hiyo amenirahisishia hata nikiona hatari hapa yote naweza kukimbia. Mume wangu mwelewa, kwa sababu mume wangu anapenda nifanye mazoezi, kwa sababu ni mchezo kama michezo mingine. Mheshimiwa Gwajima nampa hongera sana, kwa sababu ametupa ujasiri vijana, tunaweza tukapata ajira popote pale alipo. Tunaitaka hiyo milioni 1, ikizidi iongezeke iwe hata milioni 10.
Jina naitwa Benadeta Tadei, ni mwamshamsha wa mchezo. Niko tayari na wanachama wangu. Nafurahi sana leo tumecheza kwa Jumbe Pamu na kwa Jumbe Kusaga. Nashukuru tumeshinda. Nachoomba kina mama tumejipanga. Tuko tayari kwenye huu mchezo. Nilijisikia raha sana kwa sababu sasa hivi najua kukimbia, najua kucheza kila ninachotaka. Yaani hamna hapa hata shida hata wasiwasi. Nashukuru Mheshimiwa Gwajima kwa nguvu yake aliyotia. Kwa kweli akina mama amewatoa kwenye jasho. Tulikuwa na matumbo makubwa. Sasa hivi matumbo yetu yamepwaya.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.